Allan Okello amefungua akaunti ya magoli Young Africans wakiifunga Singida Black Stars 3-0. Full time NBC Premier League, Singida Black Stars 0 Young Africans Sport Club 3, na mfungaji wa kwanza ni Prince Dube dakika 39, na dakika 45 nyongeza dakika 2 Allan Okello anafunga kwa penati. Dakika ya 58 Mudathir Yahya anatia kambani. Nafikiri Singida kuanza na back three nyuma ilitoa msingi sahihi kwao kwa kuanza kutengeneza mashambulizi kutokea nyuma. Pipino mbele yao anarahisisha Singida kutoka nyuma kwa usahihi. Tatizo kilikuwa ni nini kwao? Wanakuwa na idadi ndogo ya wachezaji kwenye kiungo, rahisi kwa Young Africans kupora mipira na kutengeneza turnovers, na ilikuwa ni ngumu kwao kufika eneo la mwisho kwa combination player. Young Africans walizuia vizuri nafasi eneo la ndani, hakuna nafasi baina ya kiungo na walinzi, hakuna nafasi nyuma ya walinzi na Yanga. Maana yake Singida Black Stars walilazimika kushambulia nafasi eneo la pembeni zaidi, ambapo mawinga wa Yanga walizuia vizuri nafasi nyuma yao na hawakuacha 1v1 dhidi ya washambuliaji wa Singida. Yanga waliamua kuimaliza hii game kwa moments, yaani pale wanapopora mipira wanafanya maamuzi ya haraka sana, pasia mpira kwenye nafasi, movement ya wachezaji wa mbele bila mpira, wanakuwa na muundo mzuri wa kuzuia. Na kipindi cha pili Young Africans walienda kusodi kile walichokuwa wamekianzisha kipindi cha kwanza. Muundo mzuri kwenye kuzuia, uhatari kwenye turnovers. Singida Black Stars bado wao pia walikosa ubora hasa eneo la mbele na ilikuwa shida kushinda mipambano yao. Prince Dube magoli 6 na asisti 1 msimu huu. Ahmed Pipino game passing yake ni nzuri sana. Duke Abuya mzuri sana kuzuia nafasi, ni mtulivu akiwa na mali mguuni pia. Maxi Mpia Nzengeli utamkuta maeneo mengi kiwanjani. Andri Kofi ngumu sana kukabiliana naye. Singida Black Stars 0 Young Africans Sport Club 3. Kwenye msimamo Yanga wamefikisha alama 32 huku mtani wao Simba Sports akiwa na alama 24 na mechi moja mkononi. Uchambuzi na Kevin Bryson. Hii ni Malkia wa Soka, endelea kusalia nasi, usahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa taarifa kemkem, allow notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu pindi tu tunapoposti, tunapoweka taarifa mpya kwenye chaneli yetu ya Malkia wa Soka. Tunakuletea mjumuiko wa taarifa mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Malkia wa Soka hakika ni malkia wa soka kwelikweli, tukisema hivyo tunamaanisha. Mimi ni Queen Lizzy nilikuandalia kusomea taarifa hii. Mpaka wakati mwingine, kwa heri na uwe na wakati mwema. Bye bye.